Mkandarasi akatangazwa akapatikana. Daraja leo limekamilika. Na haya nataka kusema ndugu zangu bila kumumunya maneno, hii ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutajenga daraja pale Ubungo, na kama tulivyoahidi mwaka huu kwamba tutajenga madaraja ya karibu 10 kwa Dar es Salaam ya kupunguza misongamano na kutoa ajali. Kwa hiyo ndio maana nasema ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kusherehekea na ninyi, kusherehekea na wana Ubungo, kusherehekea na wana Dar es Salaam mafanikio yaliyopatikana. Leo wakati natoka mjini nimepitia Mwenge, nimeshangaa sana. Nimeshangaa. Ukigeuka kushoto magorofa yapo tu ya mavioo, ukigeuka kulia, yani Dar es Salaam nafikiri inazidi hata baadhi ya mitaa ya Ulaya. Sijaenda Ulaya siku nyingi, lakini ninaona sasa hivi hapa Ulaya iko Dar es Salaam. Na mimi nataka kuwahakikishia wana Dar es Salaam, ninajua makao makuu sasa niko Dodoma, lakini Dar es Salaam sitaiacha. Nitahakikisha tunatengeneza barabara, hata hizi barabara za mitaa. Ninyi ni washahidi wana Dar es Salaam, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefanya mageuzi makubwa katika mitaa yenu. Amezungumza hapa walionitangulia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza tumetumia zaidi ya trilioni 1 kufanya mabadiliko makubwa katika mitaa ya Dar es Salaam. Leo nenda mpaka Mbagala, nenda hata ndani uchochoroni utakutana na lami. Ukienda Sinza hapa utakuta kuna barabara 4. Hapa tunatandika barabara 8. Wengine walisema ni pana mno. Hiyo ndiyo Dar es Salaam. Kwa hiyo nawapongeza sana wana Dar es Salaam, nawapongeza sana wa Tanzania kwamba tumeweza, na mkiamua mnaweza. Hakuna kinachoshindikana ndugu zangu wa Tanzania. Magari yanayopita hapa kwa siku tumeelezwa ni zaidi ya magari 68,839 kwa siku, magari 68,839 yanapita hapa. Sasa ukishafikiria magari 68,839 yakae yanasubiriana barabarani, unaweza ukaona changamoto iliyokuwa inapatikana. Leo magari yanapishana na inawezekana watu wameshasahau kwamba hapa palikuwa na msongamano mkubwa. Sisi tumejipanga kama taifa kuendeleza kuboresha maeneo mbalimbali, na katika jiji la Dar es Salaam pia mtaona maflyover mengi yanatengenezwa. Niliamua flyover hii, interchange hii, tuiite jina la marehemu Balozi Kijazi, na nafikiri wana Dar es Salaam mtakubaliana na mimi. Marehemu Kijazi amefanya kazi kubwa sana katika sekta ya barabara. Sana. Alikuwa ni mtu ambaye hana makuu. Yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa barabara nchini. Baada ya kutoka yeye ndiye akateuliwa Mfugale. Na baada ya Mfugale akaja Alhaji Iyombe, ambaye naye bahati nzuri alikuja akawa katibu mkuu. Na Balozi Kijazi naye akawa katibu mkuu. Mfugale ameumisi ukatibu mkuu kwa sababu hata umri sasa hivi hawezi akateuliwa kuwa katibu mkuu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba Balozi Kijazi alifanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa. Miradi hii yote hata ya Dar es Salaam ya masoko, mastendi na kadhalika. Yeye ndiye alikuwa katibu mkuu kiongozi, na yeye ndiye alikuwa kiongozi katika MTC, baraza la makatibu wakuu wote. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine amechangia kiasi kikubwa sana katika kufanikiwa miradi hii. Na ndiyo maana sikusubiri kwa mujibu wa sheria kumwacha waziri au wizara ya ujenzi watangaze jina la interchange hii. Nikaona ni waiwai ili niite interchange hii jina la Kijazi, kwa sababu ninajua atakayekuja kulifuta hili jina ni rais atakayekuja au mwingine, naye nitamshangaa kwa nini alifute jina la Kijazi. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumeifungua, inaitwa interchange kwa jina la Kijazi kwa ajili ya kumbukumbu ya leo, kesho, kesho kutwa, hata vizazi vinavyokuja vijue kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya barabara, kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya Watanzania. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo ninawashukuru wana Dar es Salaam kwamba mmekubaliana na hili jina, na ninafikiri watu wa Tanga pia watafurahi kuona jina linaitwa Kijazi, watani zangu. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, nimesema leo ni siku ya furaha. Daraja sasa lipo,